Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa salatullahi wa salamuhu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'du. Tunaendelea na darsa yetu ya tafsiri ya Qur'an, na leo insha Allah tukiwa katika mwendelezo wa Suratul Hijri, tunaondokea katika aya nambari 22 ambapo Allah Subhanahu wa Ta'ala katika aya hii anasema: a'udhu billahi minash shaitani rrajim wa arsalna ar-riyaha lawaqiha, na tunatuma pepo lawaqiha, lawaqiha zenye kuchavusha. Arriyah ni wingi wa neno rih. Rih ni upepo, lakini ni mufrad kwenye umoja, wingi wake ndo riyah. Kwa Kiswahili upepo ukiwa katika wingi tunasema pepo, ndiyo tunasema pepo. Lakini hapa Allah Subhanahu wa Ta'ala ameleta kwa wingi kutokana na ufanyaji kazi wa hizi pepo, yani upepo unafanya kazi mbalimbali, na kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala akazungumza kwa wingi, wa arsalna riyaha, na tunatuma tunapeleka pepo lawaqiha, zinazochavusha. Sasa pepo au upepo unachavusha vipi? Hapa kama alivyosema Ibnu Abbas radhiallahu anhuma, Allah mridhie yeye na baba yake, kuwa makusudio ya aya hii kwenye hali zote mbili, kwenye hali ambayo imebainishwa mwisho wa aya hii kwamba upepo unatumika katika kutengeneza mawingu ya maji, na vile vile upepo unatumika katika kuchavusha mimea. Watu wameisoma aya hii, baada ya kuisoma aya hii wakaelezea, wataalamu wa sasa wa science wameelezea na wanakubaliana kwenye hilo kwamba uchavushaji katika mmea, yani kwa maana lile ua lililopo katika mmea, ili liwe chakula, ima tunda ima nafaka kutoka kwenye ua, basi kuna uchavushaji wa aina mbili wa lile ua. Sijui mnanielewa? Kwa maana ua linapokuwa katika mmea, ua lile ima huchavushwa na wadudu, ima huchavushwa na upepo. Hii process inaitwa pollination. Kwenye mashule inafundishwa pollination, maana yake ni uchavushaji au uchavushwaji. Kwa maana kuna mchakato unatokea katika ua, huo mchakato ukikamilika ndo panapatikana kwenye lile ua tunda au nafaka, vinginevyo hapatoki kitu. Na mchakato wenyewe ni kwamba kuna vijiungaunga, chembe ambazo zinaitwa pollen. Hizi chembe hutolewa katika sehemu ya kiume ya ua ambayo inaitwa anther, na hupelekwa kwenye sehemu ya uke ya ua ambayo inaitwa stigma. Sasa zikishapelekwa pale kwenye sehemu ya uke, ndo unafanyika ule utungishaji, ndo linapatikana tunda au nafaka. Sasa mchakato huu unafanywa ima na wadudu, na wadudu wanafanya mchakato huu kwenye ile miti yenye maua mazuri ya kuvutia, sawa eh? Na Allah huyaumba yale maua yanavutia wale wadudu wanaenda pale, wanasaidia katika uchavushaji, lile ua linaweza kufikia malengo. Lakini kuna miti haina maua ya kupendeza, mfano muhindi au ngano. Sasa huku ndo kunafanyika hii wind pollination, kwa maana uchavushaji wa njia ya upepo. Kwa maana upepo sasa ndo unatumika kutoa ile pollen kutoka katika sehemu ya kiume ya ua ambayo ni anther kupeleka kwenye sehemu ya kike ya ua ambayo ni stigma. Sasa Huu uchavushaji uko aina mbili, kuna self pollination na kuna cross pollination. Self pollination inakuwa inatoka kwenye ua lile lile kwenda kwenye ua lile lile au ua jingine, lakini kwenye mti ule ule. Na cross pollination inakuwa inatoka kwenye ua moja la mti inaenda kwenye ua la mti mwingine, lakini wa aina ile ile. Sio tayari eh? Sasa katika aya hii limezungumzwa hilo jambo, wa arsalna riyaha, na tunatuma pepo, yani upepo, lawaqiha, wenye kuchavusha, kwa maana wenye kuchavusha mimea, lakini pia wenye kuleta mvua. Yote mawili tumefahamiana jamani. Faanzalna minas samai, kisha Allah anaeleza sasa katika upande wa kazi nyingine ya upepo ambayo ni kutengeneza mvua, sawa. Faanzalna, tukateremsha, minas samai, kutoka mawinguni, maan, maji. Asamai hapa maana yake ni as-sahab, haina maana kwamba mbingu. Tunajua sisi mvua mawingu yanafanyika hapo juu, tumefahamiana eh? Aha, kwa hiyo as-samaa hapa maana yake as-sahab. Kiufupi neno sama lina maana ya juu. Kwa hiyo faanzalna minas sama, tukashusha kutoka juu, maan, maji ambayo ni matara, ni mvua eh? Kisha Allah anasema faasqainakumuhu, tukakunywesheni hayo maji. Wama antum, na hamkuwa nyinyi, lahu, kwa hayo maji, bikhazinin, hamkuwa nyinyi kwa hayo maji ni wenye kuyahifadhi. Au jamani, hayo maji tumeyatengeneza sisi, tumeyahifadhi sisi? Wataalamu hivi sasa wanasema miongoni mwa utengenezekaji wa mvua ni kwamba kuna mchakato wa mvuke unaotoka ardhini, baharini, sawa? Mvuke ule unapanda juu, evaporation, kisha kule juu ndo kunafanyika michakato mbalimbali, kisha ndo inanyesha mvua. Haya, iwe hivyo hivyo, bado itabakia kuwa anayefanya haya yote ni nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Anayehifadhi hii michakato yote na haya maji kupatikana kwake, kuwepo kwake ni Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye akitaka anazuia kila kitu, huo mchakato unakuwa haupo tena, maji hayapo tena, anakausha. Kwa hiyo ndo anasema wama antum lahu bikhazinin, kwa maana nyie sio mnaohifadhi hayo maji, sisi ndo tunaohifadhi. Hapa pia Allah subhanahu wa ta'ala anatutaka tuitafakari hii neema ya maji tu. Anatusimulia kwamba maji anayatengeneza yeye, kwanza uumbaji wake anaeleza Allah kuanzia utengenezaji wake maji, kisha anatuambia kwamba baada ya hapo ndo tunakunywesheni hayo maji, na nyinyi si wenye kuyahifadhi hayo maji, si wenye kuyazuia, sisi ndo tunayahifadhi, tunakuleteni. Kuna maisha bila ya maji jamani hapa duniani? Maji ni uhai, msemo huo, maji ni uhai. Tumeweka maneno hayo tunayaimba kila siku, maji ni uhai. Kwa hiyo Allah anatupa ukumbusho kupitia hayo hayo maji ambayo mnasema ni uhai. Basi kumbukeni haya maji kuwa ni neema yangu mimi, nimekuleteeni nyinyi. Kuweni na hofu basi, na mnitii, muniabudie, muniogope. Kila siku tunaeleza aya hizi zinaeleza mambo mengi sana, na Allah subhanahu wa ta'ala huruma zake kwetu ni kubwa sana, kwa sababu utaona katika aya mbalimbali anatupa tafakuri, tutafakari. Wallahi maelezo mengi ambayo Allah ametuwekea katika Qur'ani anatutaka tutafakari. Lau kama tutatafakari basi kikweli, tutatafakari kikweli, maana hili la kutafakari ndo linalokosekana kwa watu, kule kutafakari. Kama sisi tungelikuwa tunatafakari, tusingelidhulumiana kwa kuuana, kutapeliana.
kufanyiana hasad. Tungelikuwa tunatafakari tu tusingelifanyiana hayo yote, lakini hatutafakari akhira yetu, hatutafakari maisha yetu baada ya kufa kaburini, hatutafakari chochote, wala hatutafakari hata hiyo kesho yetu hapa hapa duniani hatuitafakari. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anatueleza hapa ili tutafakari, tushukuru kwa neema hii na tumwabudie yeye. Sio tena unapupia neema yake, unaitumia hiyo halafu unamkufuru yeye na unafanya inda na jeuri katika ardhi yake. Wallahi hili ni jambo la ajabu sana. Kisha katika aya inayofuata ya 23 Allah Azza wa Jalla akaendelea kutukumbusha na kutuzindua na kutufundisha aqida. Anasema wa inna, na hakika sisi, la nahnu nuhyi, ndo sisi bila shaka, nuhyi tunaohuisha, wa numitu, na tunaofisha. Tumeeleza mara nyingi Allah kusema sisi haina maana kwamba ni wengi, ni peke yake. Hii ni sigha, ni muundo au ni namna ya Allah kujitukuza, kama vile tunavyotumia sisi katika lugha yetu ya Kiswahili. Ni kama vile mtu amefungua biashara yake dukani kwake, anauza vitambaa, anaandika tunauza vitambaa, ila hali yuko peke yake, anayeuza ni yeye na mwenye vitambaa ni yeye, lakini anaandika tunauza. Kwa nini tunauza na yuko peke yake? Anatia nguvu, anaonyesha kuna nguvu na heshima pale kutumia neno wingi, ilhali mtu yuko peke yake. Kwa hiyo Allah anasema hakika sisi, la nahnu nuhyi, ni sisi bila shaka ndo tunahuisha, wanumitu, na ndo tunafisha. Yani kila kiumbe tunakipa sisi uhai na tunakitoa sisi uhai. Angalia katika aya hii kuna inna hapo ndani yake, kuna inna ya taukid, sawa? Kisha kuna lamu ya taukidi mbele, kwa maana msisitizo mara mbili kwenye sehemu moja. Hiyo la nahnu, hiyo lamu pia lamu taukid, lamu ya kusisitiza. Inna, hakika sisi, la nahnu, ndiyo sisi bila shaka, nuhyi, tunahuisha, wanumitu, na tunafisha, wa nahnu, na sisi, alwarithuna, ndo warithi. Allah anasema yeye peke yake ndo mrithi. Mrithi manake nini? Manake ndiye atakayebakia peke yake baada ya kutoweka viumbe vyote. Kwa hiyo aya hii inatuzindua kuhusu kukumbuka mauti, kuwa anayepanga kifo, anayeleta uhai ni nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Amesema mshairi, nuallilu bidawai idha maridhna fahal yushfi min almauti addawau. Tunajitibu sisi kwa dawa tukiumwa, lakini kuna dawa inaweza kutibu mauti? Hakuna. Wanakhtaru tabiba, na tunachagua daktari. Fahal tabibu yuqaddimu yuakhiru ma yuqaddimuhu alqada, hivi daktari anaweza kuchelewesha kile ambacho hatma yetu daktari anaweza kuchelewesha hatma yetu ambayo imeshakadiriwa na Allah? Hawezi. Daktari hawezi kukusaidia chochote, wala dawa haiwezi kukusaidia chochote katika kukuepushia mauti. Kuna watu ndugu zangu wana daktari wao, yani kuna mtu yeye ana hela, ni mheshimiwa, ana daktari wake, si daktari tu, ana na mshauri wake. Mshauri hasa mtaalamu wa saikolojia pia anaye. Kuna yule mshauri wa kawaida wa mambo yake, kisha kuna mtaalamu wa saikolojia ambaye huyo kazi yake ni kumshauri na kumpa maneno ambayo yatamtuliza pale atakapokuwa katika hali ya msongo wa mawazo na vitu kama hivyo. Ana walinzi wanamlinda, ana wapishi, ana kila aina ya watu manake.
Lakini hawa wote hawana msaada wowote siku wanayoondoka duniani. Wanazunguka zunguka tu huku na huku, hawamsaidii chochote. Basi mtu aandae kile kitakachomsaidia siku hiyo ya kuondoka kwake. Ni nini? Ni amali njema. Amali njema. Unafukiwa, watu wanaondoka, wanakukimbia, unabakishwa na nini? Na amali zako. Watu wanakwambia sisi tunakukimbia. Mtu analia anakupenda, lakini huku anaondoka, unabakishwa na amali zako. Wallahi, tungekuwa tunatafakari haya, tungepunguza yale mazonge mazonge na mambo ya ovyo ovyo hapa duniani. Allah ndo anatukumbusha hapa kwamba yeye ndiye anayehuisha na anayefisha, na hili ni lazima mtu aliitakidi kwamba uhai anatoa Allah. Haina maana kwamba sababu hazipo, sababu zipo. Sawa, eh? Anaweza mtu kufa kwa sababu ya ajali, anaweza mtu kufa kwa sababu ya kufanyiwa hasadi, anaweza mtu kufa kwa sababu ya kuumwa, lakini hizo ni sababu tu. Mwenye kutoa umauti na uhai ni Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni itikadi ya lazima, eh? Ukija ukawa na itikadi kwamba kipo kinachoweza kutoa uhai na kipo kiumbe ambacho kinaweza yani kutoa uhai kwa maana ya kumfanya kiumbe mwingine aishi, na hicho kiumbe pia kina uwezo wa kuondosha uhai, wewe umeshakufuru. Ukiitakidi hivyo kwamba kuna kiumbe, nieleweke vizuri, mtu akiitakidi kwamba kuna kiumbe ambacho kinaweza kumfanya kiumbe aishi na kinaweza kumtoa uhai kiumbe, yani kiumbe hiki ndo chanzo cha kutoa uhai na kuuondosha, yani cha kuupatisha uhai na kuuondosha. Ukiitakidi hivi umeshakufuru. Kiumbe kinaweza kikawa ni sababu ya kuondoka uhai, sawa, au kupatikana uhai, lakini si asili kwamba uhai unatoka kwake. Sawa jamani? Kwa hiyo hapa kuna mambo mangapi Allah anatufundisha katika aqida? Kuna jambo la kwamba yeye ndo al-akhir, ndo wa mwisho, wal awwalu wal akhir, yeye ndio wa mwanzo na ndo wa mwisho. Na vile vile anatufundisha Allah kwamba yeye ndo anayehuisha na anayefisha. Naam. Kisha baada ya hapo Allah anasema walaqad alimna almustaqdimina minkum. Walaqad alimna, na hakika tumewajua, almustaqdimina, wenye kukaa mbele, minkum, miongoni mwenu, waliotangulia miongoni mwenu. Walaqad alimna, na hakika tumewajua vile vile, almustaakhirina, wenye kuchelewa. Walaqad alimna almustaqdimina minkum, hakika tumewajua waliotangulia miongoni mwenu. Kisha walaqad alimna almustaakhirin, ndiyo na hakika tumewajua waliochelewa. Almustaqdimin, waliotangulia kwa maana waliokaa mbele, almustaakhirin, waliochelewa kwa maana waliokaa nyuma. Aya hii mufassirun wameitafsiri katika hali mbili kuu. Hali ya kwanza, almustaqdimina manake katika kuumbwa. Allah anasema sisi tunawajua wale waliotangulia kuumbwa tokea Adam huko, tunamjua ni nani wa mwanzo, wote waliotangulia huko tunawajua wote, kwa sababu si Allah amewaumba mwenyewe, si ndio? Kwa hiyo anasema sisi tunawajua wote waliotangulia katika uumbwaji, na vile vile tunawajua wale watakaokuwa wa mwisho, vile vile hao tunawatambua. Hii ni maana ya kwanza au tafsiri ya kwanza. Tafsiri ya pili, almustaqdimina minkum, manake wale wanaotangulia katika kheri tunawajua na tutawalipa kwa hayo wanayoyafanya. Sawa. Na almustaakhirin ni wale wanaokaa nyuma wakahalifu wao wakafanya shari wakaacha mambo ya kheri, na hawa pia tunawajua na tutawalipa kwa machafu yao na maasi yao wanayoyafanya. Na kuna hadithi hapa ambayo inaelezwa Ni moja kati ya sababu za kushuka aya hii ambayo ameipokea Imamu Tirmidhi na An-Nasai, Al-Hakim na wengineo kutoka kwa Ibn Abbas, kwamba anasema Ibn Abbas, kuna mwanamke alikuwa akiswali nyuma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyu mwanamke ni mzuri mzuri sana. Sasa baadhi ya watu wakawa katika kule kujipanga swafu, baadhi ya watu wakatangulia swafu za mbele ili wasipate kumuona huyu mwanamke, sawa eh? Na baadhi ya watu wakakaa safu za nyuma, wakajichelewesha kukaa safu za nyuma ili wapate kumuona huyu mwanamke. Kwa hiyo wakawa wanamwangalia mwanamke vile mtu akirukuu vile anamwangalia kupitia kwenye sehemu ya kwapa hivi, anachungulia nyuma huku anapiga chabu anaangalia. Hii si kuwadhalilisha masahaba. Wallahi, masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam waliomkubali kweli Mtume wote walikuwa ni watu wa kheri na hawakuwa na mambo ya ovyo ovyo. Sawa jamani, na huu ndo msimamo wetu. Ni makosa makubwa kuwasema masahaba vibaya, lakini wakati huo wa Mtume walikuwepo watu ambao walijiingiza kwenye kundi hili la wafuasi wa kweli wa Mtume, lakini hawakuwa wafuasi wa kweli. Na hadithi zipo nyingi, tulikuwa tukisoma hapa katika hadithi, katika kile kitabu Intabihi, tukamwona mmoja alimwambia hasa Mtume, mbona unapendelea katika ugawaji wako? Sawa eh? Lakini watu wakorofi hawakudhihiri na hawakuwa ni wenye kuitetea dini na kutoa mafundisho. Lakini masahaba ambao wamedhihiri, hasa wale mashuhuri waliojitolea katika mafundisho, basi sisi tunawahukumu kwamba wote, kila masahaba ambao tunawatambua tunawahukumu kwamba ni waadilifu, sawa eh? Ila yule ambaye pamedhihiri kwake ukorofi. Ala kulli hali, hii hadithi mimi sijaifuatilia usahihi wake. Kwa hiyo tafsiri madhubuti na moja kwa moja ambayo pia inaweza kuingia katika hili ni kwamba almustaqdimina minkum ni wale wenye kutangulia katika kheri, na almustaakhirin wale wenye kuchelewa katika kheri, yani kubaki nyuma, sawa eh? Na ikiwa utatafsiri almustaqdimina minkum kwa maana wale walioumbwa mwanzo, na almustakhirina kwamba wale walioumbwa huku mwishoni ambao ndo sisi nataka kuja mwisho huko, basi ni sawa pia tafsiri hiyo. Naam. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akaendelea akasema, wa inna rabbaka, na hakika Mola wako mlezi, huwa yahshuruhum, yeye ndo atawakusanya viumbe. Sawa jamani? Kwa hiyo maana yake nini? Maana yake afanye mwenye kufanya atakalofanya, sawa, atakayebaki nyuma akaacha kheri, atakayetangulia mbele kwenye kheri, lakini wote wajue hawa viumbe Allah ndo atawakusanya. Wa inna, na hakika rabbaka, Mola wako mlezi, huwa yahshuruhum, yeye ndo atakayewakusanya, atawakusanya kwa ajili ya hesabu, ndo maana yake. Kisha watagaiwa makundi mawili, kundi la motoni, Allah tuepushe tusiwe miongoni mwa hao, na kundi la peponi, Allah tujalie tuwe miongoni mwa hao. Innahu, hakika yeye Allah, hakimun, ni mwenye hekima katika uumbaji wake, alimun, ni mjuzi, anajua kila kitu katika viumbe wake, na elimu ya Allah haina mipaka, anajua kila kitu. Sawa eh? Kwa hiyo katika aya hii Allah anatukumbusha kuwa suala la kufufuliwa na kukusanywa na kuhesabiwa lipo, na mtu atalipwa kwa mujibu wa matendo yake, na anatukumbusha kwamba yeye Allah kila anachofanya, kila unachoona kimetokea, kimepatikana, kimekosekana, basi yeye anafanya hilo kwa hekima. Yeye ni hakim. Sawa eh? Wala huna haja ya kusikitika na kulaumu. Kila litokealo katika qadar, katika yale aliyoyakadiria Allah, yote ya achilie kwake, mshukuru Allah. Yeye ni alim pia, ni mjuzi wa anayoyafanya, ni mjuzi wa viumbe wake wote. Walaqad khalaqna, na hakika tulimuumba linsana, mwanadamu, min salsalin, kutokana Na udongo. Katika aya hii tunayosoma hapa, walaqad khalaqna al-insana min salsalin, hapa sasa Allah anaturudisha katika uumbwaji wa mwanadamu, ili mwanadamu ajione si kitu, ni dhaifu, amuheshimu, amuogope, amtii Mola wake. Sawa jamani? Unapokumbushwa hali yako uliotoka, unajua kwamba mimi ni dhaifu. Mbali na hii asli tunayokumbushwa hapa, ukikumbuka hiyo hali yako ya utoto tu, utajua mimi ni dhaifu sana. Hali ya utoto tu, manake ulitoka kwenye utoto kiasi kwamba yule mama kama anataka anakuwekea mkono tu hivi kwenye mdomo wako na pua yako, wala hufurukuti wala humzidi nguvu, mkono mmoja tu mpaka unatoka roho, si ndio? Ulitoka kwenye hali hiyo, achilia hapo, ulikuwa tumboni. Basi ukikumbuka hizi hatua tu za ukuaji wako tu kutoka tumboni mpaka umekuwa binadamu ambaye sasa unafahamu kila kitu katika vilivyopo ardhini, unajua kusini wapi, unajua kaskazini wapi, unajua chakula nini, unajua hewa ni nini, unajua maji ni nini. Ukikumbuka tu lakini asili yako, utajua kwamba wewe ni dhaifu na elimu yako ulionayo hiyo. Sasa Allah yeye anatupeleka mbali zaidi, ndo tujijue hasa kwamba sisi si kitu. Asli alivyoumbwa huyo baba yetu Adam, ambapo kwa kuwa asli ni hivyo, maanake na sote tujao mbele ndo hivyo hivyo, si ndio jamaa? Sasa Allah anasema walaqad, na hakika khalaqna al-insana, tumemuumba mwanadamu min salsalin, kutokana na udongo wenye kutoa sauti. Salsalin ni udongo, ambapo wanasema ulama mufassirun kwamba huu udongo wa salsal ni udongo wa hatua ya nne. Kwa maana hatua ya kwanza ni turab, mchanga. Hatua ya pili ni tin, udongo. Hatua ya tatu ni hama. Hama ni udongo ambao sasa wa matope wenye ambao umeshabadilika. Halafu baada ya hapo ndo ikaja hii salsal, udongo ambao tayari umeshakuwa na sura sasa, umeshatiwa sura. Sawa sawa. Kwa laqad khalaqna, na hakika tumemuumba al-insana, mwanadamu, min salsalin, kutokana na huu udongo wa salsal, yani udongo ambao tayari ni wenye sura, bali wanatafsiri ulama ni wenye kutoa sauti pia. Min hamain, lakini unaotokana na hama, na tope, masnun, zenye kubadilika, tope yenye kubadilika. Min hamain, kutokana na tope, masnun, yenye kubadilika, yani mutaghayyir. Sawa jamani? Naam. Kwa hiyo hama ni hatua ya tatu, ambapo ndo baada ya hama ikaja salsal. Mwanadamu kaumbwa hivyo. Allah kisha akatueleza kuhusu jini, yeye akasema waljanna, na majini, khalaqnahu, tumewaumba, min qablu, kabla ya uumbwaji wa mwanadamu tumewaumba majini, min nari, kwa moto, asamum, moto wa upepo wa joto. Samum ni upepo wa moto. Kwa hiyo majini wameumbwa kutokana na moto, moto ambao ni wameumbwa kutokana na upepo wa moto, yani ni moto lakini min samum, unaotokana na upepo wa moto mkali sana, ambapo sifa ya hii samum, huu upepo wa moto ambao ndo wameumbiwa majini, sifa yake ni hivi tunavyo wahisi au kuwatambua majini. Manake wana ni sehemu ambayo imewafanya majini kuwa na uwezo mkubwa wa kuweza kupenya mpaka katika ulimwengu wa kibinadamu. Bali si tu hapo, Mtume anasema shetani anaweza kutembea katika mwili wa binadamu, utembeaji wa damu, si ndio? Kwa hiyo anaweza kupenya jini kwenye maisha yetu, lakini pia anaweza kupenya ndani ya mwili wa mwanadamu. Yani ana nguvu, ana power sana mwanadamu.
Jini. Jini ana nguvu sana. Sasa kilichopo baina yetu na majini, majini wameumbwa kwa moto wao, sisi tumeumbwa kwa udongo. Ndo Allah anasema hapa, waljanna khalaqnahu min qablu, na majini tumewaumba min qablu, kabla ya uumbwaji wa Adam. Min nari, tumewaumba kutokana na moto, samum, moto wa upepo wa joto. Mimea na wanyama, ulama wanasema mimea na wanyama hawa wameumbwa kutokana na maji, kwa mujibu wa aya ile katika Qur'ani. Allah anasema waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayy, na tumefanya kutokana na maji kila kitu kuwa hai. Kwa hiyo kwa aya hii maana yake mimea na wanyama wameumbwa kutokana na maji, lakini majini wameumbwa kwa moto, malaika wameumbwa kwa nuru, wanadamu wameumbwa kwa udongo.